TV Updates. Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Yep. Leo ni tarehe 4. Tupo hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Kama kawaida, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi. Tuko hapa na hizi ni taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii. Hapa tunao Kadco. Kadco wapo hapa tayari, banda lao liko tayari kabisa, lakini pia tunao Tanzania Ports Authority, hawa ni mamlaka ya bandari, wapo pia tayari. Tunao Air Tanzania wapo hapa, hawa ni yes, ni watu wa mambo ya ndege, Air Tanzania tunao. Lakini pia tunao watu wa mamlaka ya hali ya hewa tayari wapo hapa. Tunao mamlaka ya viwanja vya ndege, wapo wakala wa meli, TASAC hawa. Kampuni ya huduma za meli kama kawaida wapo, lakini tunao watu wa TAZARA. Tunao Dar es Salaam Maritime Institute, hawa ni watu wa DMI, wote hawa tunao, na pia tunao LATRA, wote wameshiriki hapa. Tunachofanya hapa ni katika sekta hii kuelezea tu nini ambacho tunadili nacho moja kwa moja katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu 2020. Mimi naitwa Edmond Rutajama, endelea kuwa nami na nitakujuzeni nini ambacho haswa kinajiri huku katika eneo la Nyakabindi, Bariadi, mkoani Simiyu. Watu ni wengi ambao wanapita na kuhitaji kupata uelewa katika kampuni ya huduma za meli, nini hasa tunafanya, na kitu kikubwa sana huku wanaulizia huduma zetu. Meli ya New Victoria hapa kazi tu, New Butiama hapa kazi tu, na meli nyingine ambazo zimekuwa zikifanya kazi zimeuliziwa sana, na kikubwa tu ni kwamba wanauelewa mkubwa, lakini pia inalazimika wakati mwingine kuweza kutumia lugha asilia ya huku wanayotumia ili kuweza kuelewa ama kupata uelewa zaidi ya kile ambacho wanataka kukielewa.
Aena hole minze ulebonwa nerangi elebonekana
Anasema hili ni boya na pindi unapolivaa kwenye maji unakuwa unaonekana, lakini pia pana filimbi ambayo ukipuliza basi unajulikana pale ulipo.
Kwa majina naitwa Ngumila M Masunga, ni mkazi wa mtaa kutoka kijiji cha Ulimaswa, kata ya Nyakabindi, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Napongeza sana kampuni ya meli Tanzania kutufikia katika maonyesho haya ya Nane Nane. Zamani tulikuwa tunaangalia tu kwenye runinga kupitia vyombo vya habari, lakini hivi sasa wametufikia wananchi kwa ajili ya kutuhabarisha na kutupatia elimu stahiki inayohusiana na kazi hizi za huduma ya kampuni ya meli Tanzania. Kingine tu nachukua fursa hii kuwapongeza namna walivyoboresha huduma zao. Tunashuhudia hivi sasa usafiri huo umeimarishwa kwa 100% baada ya kukarabatiwa meli zote na kuimarika na kufanya usafiri huu uwe bora zaidi kwa kupendwa na Watanzania wengi kuutumia punde wanapotaka kusafirisha bidhaa zao au kuleta bidhaa zao nchini. Natumia fursa hii kuwaasa Watanzania wenzetu tutumie usafiri huu kwani umeimarika zaidi, na tutembelee banda hili la kampuni ya meli Tanzania kwa ajili ya kujifunza mengi ili tuweze kuendeleza uchumi wetu wakati kufikia hatua nyingine.
Meli TV.